Mpili TV Online.
Mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata taarifa, burudani, michezo na mambo kadha wa kadha kutokea Mpili TV. Cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata matukio, burudani na mambo mengine kadha wa kadha. Moja kwa moja niseme kwamba jambo kubwa ambalo tutalizungumzia siku ya leo ni masuala ya kiusajili. Timu mbalimbali zinazotokea hapa Tanzania zikiendelea kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao na wakiwa wanajipanga zaidi na msimu wa 2024 2025. Usajili ambao na ulenga ni usajili unaoendelea ndani ya klabu ya Simba. Timu ya Simba Sports Club wamekuja upya, wanasuka kikosi chao upya wakiwa wanaendelea kufanya usajili wa kutisha kwa ajili ya kujipanga zaidi na michuano ya kimataifa. Simba wanakuambia kwamba msimu wa 2024 2025 ni msimu ambao hawatacheka na mtu, zaidi ya kwamba wanaenda kufanya yale ambayo ni makubwa zaidi. Yale ambayo wameshindwa kuyafanya misimu mitatu, basi wanaenda kuyafanya katika msimu wa 2024 2025. Tumeshuhudia tetesi za usajili zikiwa zinashika kasi, hasa kipindi hiki ambacho ndo kipindi cha usajili wa dirisha kubwa msimu wa 2024 2025. Lakini upande wa Simba wanakuambia kwamba sio tu tetesi, kila mchezaji ambaye atakuwa ana uwezo mkubwa basi tutashuhudia akisajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Simba wanafanya makubwa na wanaendelea kufanya makubwa zaidi. Moja kwa moja nitaomba ni kusomee taarifa za mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na moja ya viungo ambao wanatisha. Anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, mshambuliaji, lakini pia na mchezeshaji wa timu moja kwa moja. Sasa taarifa ambayo inatikisa iko hivi. Mchezaji huyu kwanza jina lake kuna watu wanalibeza, lakini uwezo wake wa kiwanjani ni mkubwa sana. Anaitwa Debora Mavambo Fernandes. Debora, watu wengine wakiona kama ni jina la kike, lakini uwanjani utaiona kazi yake. Kama ilivyokuwa kwa Yanga, walikuwa na mchezaji aliyekuwa anaitwa Joyce. Sasa hapa tunamshuhudia Debora. Debora Mavambo Fernandes kutokea Zambia anajiunga na klabu ya Simba. Nikikusomea taarifa jinsi ilivyoandikwa, imeandikwa hivi: Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Tanzania wameshusha kiungo fundi Debora Mavambo Fernandes ambaye msimu uliopita aliwika kunako ligi kuu ya Zambia Bola Yala Z. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 ana uraia wa Kongo pamoja na Angola. Na una uwezo wa kumtumia kama kiungo mshambuliaji pia, na anamudu kucheza vyema eneo la kiungo wakati akiwa na ubora mkubwa wa kuunganisha timu. Simba Sports Club Tanzania wameendelea kusuka kikosi chao upya chenye vijana wengi ambacho kitatamba kwenye soka la Afrika. Debora Mavambo Fernandes tayari yuko Tanzania kukamilisha usajili wake wa kutua viunga vya Msimbazi. Hiyo ndio taarifa zaidi kuhusiana na Debora Mavambo Fernandes, mchezaji mwenye uraia wa Angola na Congo, yani ana uraia pacha, ambaye anacheza ligi kuu ya Zambia, ambaye aliwika zaidi katika msimu wa 2023 2024, mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba. Usajili wa Debora Mavambo Fernandes ndani ya klabu ya Simba, kwa upande wako unauzungumziaje? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment ya main comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.